Sadaka walizowachinjia miungu yao. Watu wakala chakula,
Watu wakala chakula, wakaisujudia hiyo miungu yao.
wakaisujudia hiyo miungu yao. Ikawa Israeli
Ikawa Israeli
kujiungamanisha na Baali,
walipojiungamanisha na Baali Peori, hasira za Bwana zikawaka juu yao kwa sababu ya ibada ya sadaka.
hasira za Bwana zikawaka juu ya Israeli. Yes.
Ai. Kama kuna ibada huwa siipendi ni ya sadaka, lakini Yesu Kristo ndio sadaka tosha.
Amen. Amen.
Kama kuna ibada huwa siivalue ni ya sadaka, lakini Kristo Yesu sadaka aliye hai alitundikwa msalabani na damu yake ikavunja milima. Sadaka yote uliyoitoa ikanyamazisha Mungu kwako, na Mungu akusamehe na ashuke kwako na akutangulie na akubariki tena.
Ah, yes.
Sijui kama tunaongeleshana. Sadaka ikavunja sheria ya Mungu. Sadaka tu ikanyamazisha Mungu. Majamaa wakafanya dhambi, wakajipiga kifua, wakasema twende hiyo mwile. Sadaka ilinyamazisha Mungu. Majamaa hawakukumbuka maandiko tena. Mliandikiwa msio ugenini. Wakafungua zipu. Waliambiwa fungeni zipu nje ya ugenini, wakafungua. Kwa sababu walipatanishwa na sadaka. Kilichokupatanisha na sadaka kitaisha, lakini kilichokupatanisha na Mungu, si kama unaelewa. Kilichokupatanisha ama ulichopatana nacho ukakipata kwa sadaka, kuna siku kitaanguka. Lakini kilicho ulichopata kwa mwili wa Yesu, ameketi mkono wa kuume wa Baba, akiishangi wala akipungui. Kwa sababu hakuna siku Yesu atashuka akuje tutoshane tena. Ataketi huko mpaka siku mamlaka ya Baba yatamwambia shuka sasa, chukua watu. Ukiunganishwa na baraka kwa damu ya Yesu tu iliyomwagika msalabani na jina lake likiwa ndani yako, I'm telling you for sure, hakuna siku utalia. Lakini ukiunganishwa kwa baraka zako na sadaka, kwa sababu mmepatana na baraka zako kwa sadaka, you will cry. Sikiliza hapo, sikiliza. Maandiko yanasema wakamlete mwanamke wa kigeni wa Midiani. Alipolala naye huyo kijana, maandiko yanasema kakijana kingine kakaamka hapo na mkuki kakampiga, kwa sababu sadaka hii imeleta mke wa Midiani tena, hata sio wa Moabu, wa Midiani.
Verse 6. Natazama mtu mmoja miongoni mwa wana wa Israeli akaja kuwaletea
Akaja kuwaletea nduguze mwanamke wa Midiani mbele ya macho ya Musa.
nduguze mwanamke wa Midiani mbele ya macho ya Musa na mbele ya macho ya mkutano wote.
Kwa sababu ipo ibada ya sadaka, tukiwafundisha hiyo si wataokoka. Wakuje wajue desturi zetu, si tutapatana. Na kama Mungu alikataa, atanyamaza. Sikiliza vile kulia. Maandiko yanasema na mkuki. Adhabu ya Mungu ikashuka. Jamaa akakuja na mkuki, akawadunga hivyo wakiwa wamelalana mpaka chini. Is that not the same God we have today? Basi sikiliza, ngoja bwana, ngoja, ngoja. Somea hapo.
Verse 6. Natazama mtu mmoja miongoni mwa wana wa Israeli akaja kuwaletea nduguze mwanamke Midiani mbele ya macho ya Musa
Mbele ya macho ya Musa na mbele ya macho ya mkutano wote wa wana wa Israeli.
na mbele ya macho ya mkutano wote wa wana wa Israeli, hapo walipokuwa walia mbele ya mlango wa hema ya kukutania. Naye Finehasi mwana wa Eliezeri,
Finehasi ninampenda sana. Sikiliza vile alifanya.
naye Finehasi mwana wa Eliezeri mwana wa Aruni kuhani, alipoona jambo hilo
Alipoona jambo hili ya kwamba mke wa Midiani ameletwa kwa sababu ipo sadaka ya upatanisho kwa sadaka,
akaondoka hapo katikati ya mkutano,
akakumbuka habari za Mungu aliwaambia wasio nje ya ugenini. Maandiko yanasema akaondoka
Akaondoka katikati ya mkutano, akashika fumo mkononi mwake,
Aha. Akachukua mfumo mkononi mwake.
akamwandama huyo mtu wa Israeli na kuingia ndani ya hema nyuma yake, naye akawachoma wote wawili kwa fumo lake.
Aha. Aha. Ibada ya sadaka ikasababisha mauti. Tunaye sadaka moja, jina lake ni Yesu Kristo, mjumbe wa Agano Jipya.
Yes. Yes.
Damu inenao mema kuliko ya Abeli na kuliko sadaka zote za fedha na kondoo na dhahabu. Waebrania 10:4 inasema, na Mungu alipoangalia akaona hawa watu wanafanya dhambi wananiletea, wanafanya dhambi wakaniletea. Mungu akasema nimechoka na nimeshiba, nitatoa mwili wa mwanangu sasa. Hebrews 10:4. Nitatoa mwili wa mwanangu ili nisije nikaua mtu tena, ili ghadhabu yangu isije kashuka tena.
Waebrania 10 mstari wa 4.
Nitatoa mwili wa mwanangu. Hata wakinitenda dhambi itakuwa nakumbuka mwili wa mwanangu, ghadhabu inashuka. Lakini kwa sadaka akiwaka hasira haikusababisha makuhani wa Baali wasiuawe. Kwani si walikuwa wanatoa sadaka na inaenda kwa Mungu wa Baali? Ninaomba Mungu leo ubebe roho ya Mungu ikutee.
Amen.
Ubebe kitu ambacho haujapatanishwa na mtu, na haujapatanishwa na sadaka, na haujapatanishwa na madhabahu, umepatanishwa na jina la Yesu Kristo.
Amen.
Ukikibeba hicho hakiwezi kikaanguka. Niko New Town, my friend. Hapa hii ni New Town.
Yes.
Waambie waweke ibada mpaka hiyo masaa. Taveta hapa. Hapa. Waambie waweke ibada mpaka hiyo masaa. Sikiliza hapo.
Waebrania 10 mstari wa 4. Maandiko yanasema, maana haiwezekani damu ya mafahali na mbuzi kuondoa dhambi.
Haiwezekani damu ya fahali na mbuzi kuondoa dhambi.
Kuondoa dhambi. Kwa hiyo ajapo ulimwenguni asema, dhabihu na toleo hukutaka,
Kwa hiyo ajapo ulimwenguni asema dhabihu na zile sadaka, dhabihu na toleo hukutaka, lakini mwili wangu,
lakini mwili uliniwekea tayari. Uliniwekea tayari.
ili kwa mwili wangu nikupatanishe na Petro, roho yako ingie ndani yake, aende akahubiri habari njema, aambie watu wa Taveta hakuna uchawi tena katika nyumba ya Yakobo, kwa sababu Mungu ameshuka mwenyewe kuja kutusaidia.
Yes. Yes. Yes.
Anasema kwa mwili wangu sasa hautapokea sadaka, lakini kwa mwili wangu watapatana na wewe. Hapo ndipo aliposema. Na sasa katika Yeremia 33:3 anasema inuka ama niite nami nitaitika, na nitakuonesha mambo magumu usiyoweza kuyafahamu, kwa sababu sio kwa sadaka, ni kwa damu ya Yesu Kristo iliyomwagika msalabani. Maandiko yanasema na Israeli wakajiungamanisha na Baali Peori. Hebu tuangalilie Baali Peori. Maandiko bila ya Kizungu inahitaji Baali Peori. Inasema Baali Peori ni nini? Yaani ndio nikuoneshe kile ambacho zile ibada tunafanyanga na Mungu akaangi kwetu. Tulipofanya hizo ibada Mungu akanyamaza. Kwa sababu tunazifanyanga mpaka leo. Mpaka leo tunazifanyanga mpaka leo. Mpaka leo. Acha nikuoneshe, let me show you. Tuangalie hapo English Bible. In the book of Numbers, chapter number 25. Ambia mwenzako Yesu na kwa sadaka ya mwili wake ghadhabu zake hazijashuka kwetu. Verse 3, Numbers 25 verse 3. Ikawa Israeli kujiungamanisha na Baali Peori, hasira ya Mungu. Somee hapo.
Verse 3, English Bible.
Aha.
So Israel had relations with the women of Moab in honor of the Baal of Peor. And the Lord was moved to wrath against Israel.
What is Baali Peori first? Baali Peori ni nini? Kani hebu Google hapo kwa ndio uelewe Baali Peori ni nini. Ndio nisije nikakwambia Baali Peori. Utatoka hapo ukiimba Baali Peori na hujui ni nini.
Google hapo uangalie Baal Peori ilikuwa ni nini, ambazo ndio ibada mpaka leo huwa tunazifanya. Reason why Mungu amenyamaza kwa Wakristo na atembei nao kwa uweza wa Roho ni kwa sababu ibada walizozifanya za sadaka hata zilivunja sheria ya Mungu. Sheria ya Mungu ikivunjwa atakuja tena kweli? Najua mwezi nipigia makofi, lakini nitajipigia mwenyewe masaa ikifika. Nisomee hapo. Nisomee hapo tafadhali, nisomee hapo. We, niangalie hapo kwa Google hapo. What is Baal? Eh? Baal of Peor. Sikiliza hapo. Baal of Peor. It means what? Eh?
Mountain. A reference to a deity who was worshipped at the mountain peak, Baal Peor, and biblically was the subject of the heresy of Peor, the deity they worshipped by the Moabites. Is biblically referred to as Baal Peor,
It was what?
A local deity.
a local deity or a small god.
Small? This is one. This is one.
Small.
This is one. This is small god. This. Wakajiungamanisha naye. Ibada ya kujiunganisha na madhabahu, sheria ya Mungu huwa inavunjika. Kwa sababu kwa mwili wa Yesu pazia ilipasuka, Yesu akatupatanisha na Mungu na baraka zote tulizonazo. Hatuwezi pitia kwa madhabahu tena. Najua mwezi nipigia makofi, siwataji hapa kesho. Hebu rudia hapo tena. What is Baal Peor? Listen there. They are worshiping even today. They are dedicating themselves even today. Even their children, even their businesses. And the anger of the Lord came upon the Israelites. Do you know the reason Jesus was born? He was born to remove us from this. John 14 is the only way to our blessings. Is the only way to what we desire. But not through the sacrifice on the altar. There is no way there. Read there, sir. What is Baal Peor? Listen. What is Baal Peor?
A god of the Moabites, worshipped by obscene rites at the mountain called Peor, where this worship was celebrated, the Baal of Peor.
Uh-huh. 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 Uh-huh.
The Israelites fell into the worship of this idol.
Are you people not celebrating Madhabahu today? Are you not dedicating yourselves to the altars? Baba unisaidie, kwa sababu ningekuwa nakwambia pokea magari ungepiga makofi, lakini kwa sababu ni injili nao kuuma. Ningekuwa nakwambia olewa kwa jina la Yesu mwaka huu ungepiga makofi, lakini kwa sababu ni injili wewe unaifanya wewe ya kunyamazisha sheria ya Mungu, huwezi hata usipige, hata kesho sikuhitaji hapa. Nitahubiria hizi viti kwa jina la Yesu. Tusomee hapo. Baal Peor. It means they were celebrating
A god of the Moabites, worshipped by obscene rites.
God of Christians. Look at this. This is the God of Christians. This one. Jiunganisha na madhabahu wa sadaka. Madhabahu hii ikupee kila kitu wa sadaka. Madhabahu hii ikupe gari na manyumba wa sadaka. Amri ya Mungu inasema nini? Ati Mungu ndio baba wa fedha na dhahabu. Na ni kupitia kwa Kristo Yesu. 14 of John 6. I'm the only way. Msifadhaike tena. I'm the only way to the Father. Msifadhaike tena. I'm the only way to the Father. Msiwe na hofu. I'm the only way to the Father. The reason why the Church of Christ Jesus is not growing day and day, because you have your idol where you give your sacrifice and you dedicate yourself there. You dedicate your work there. You dedicate your children there. You dedicate your soil there. You dedicate your house there. You will die poor. Don't come here tomorrow. Don't dare to come here tomorrow, because if I get a small opportunity again, I'll fix you to the corner. I'll make sure you will turn to Christ. I'll make sure you will have faith to Christ. I'll make sure you will follow Christ. I'll make sure you will carry the glory of God. I'll make sure. Ephesians 1:17. And the God of our Father. Read there. Na Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo awape nyinyi roho. Sio madhabahu ikupe roho. Na sio sadaka ikupe roho. Ni Mungu aliye na roho zote. Isomee hapo Ephesians 1:17. Na Mungu,
Waefeso 6 mstari wa 17.
na ningelikuwa hawa watu wa Israeli, ningeenda niulize Mungu, Mungu ulisemaje na wanawake ndio hawa warembo hivi?
Mungu wow. Waefeso
Nisikie ngoja kwanza. Ningekuwa wana wa Israeli, ningeenda niulize Mungu, Mungu unasemaje Bwana? Hawa warembo. Ndio maana mpaka leo ukiomba mume ama mke, Mungu hakujibingi mpaka ukadedicate maisha yako kwa madhabahu. Ndio uletewe mke. Ukiletewa ni jambazi. Atakunywa, atakuzalisha, kesho atakung'oa meno. Kwa sababu ulipoweka hapo tu amri ya Mungu ikavunjika. Naenda kudedicate maisha yangu kwa madhabahu, olewa, alafu umake mistake ukiwa mama ukuwe pastor. Ulidedicate mzee wako kwa hiyo madhabahu. Atakuwa anakuacha unaenda kufunga peke yako. Anakuambia mimi sikuitwa. Anakuambia mimi sikuitwa. Ndiye aitwa wewe. Sikuitwa. Kwa sababu ulipojiunganisha na hii madhabahu, ati Mungu alinyamaza. Because it is a God of Christian, this one. Jiunganishe. Hata niliona ingine sijui dedication of enemies. Can you dedicate the enemies through sacrifice? He will kill you. Atakuua. Atakuua because una dedicate enemy kwa kazi ya mikono ya mtu. 17:7-8 of Isaiah. What is altar? Is a work of man. You are dedicating your life not to Christ, not to God, but to the work of man. You will cry tomorrow. That's why the Church of Christ Jesus is poor. It's not growing.
Isaya 17 mstari wa 7. Katika siku hiyo mwanadamu atamwangalia muumba wake,
Katika siku hiyo mwanadamu macho yake atamwangalia muumba wake aliyemuumba tu, na macho yake atamtazama mtakatifu wa Israeli, wala hataziangalia madhabahu, kazi ya mikono yake.
na macho yake atamtazama mtakatifu wa Israeli, wala hataziangalia madhabahu kazi ya mikono yake, wala hatavitazama vilivyofanyika kwa vidole vyake.
Sasa itakuwaje tumetoka kwa muumbaji ambaye alitoa mwana wetu, mwanaye Yesu Kristo, akatuunganisha naye, tukarudi tena kwa kazi ya mikono yetu tujiunganishe kwa Mungu kupitia sadaka? Geukia mwenzako mwambie wacha ujinga.
Acha ujinga.
Rudi pale tena, soma hapo Ephesians, Isaiah 17:7 and 8. Madhabahu ni kazi ya mikono ya mtu.
Isaya 17 mstari wa 7. Katika siku hiyo mwanadamu atamwangalia muumba wake.
Katika siku hiyo. So Mungu aliangalia akaona hawa watu kila siku ni madhabahu, kila siku ni madhabahu. Lakini katika siku hiyo inakuja, hamtaniabudia kwa madhabahu, kwa sababu roho yangu haitakaa kwa madhabahu tena. Aliposhuka Yesu, pazia ikapasuka, madhabahu ikawa naked. So the power in the altar ikavunjika, ikarudi kwa mwenyewe. Madhabahu ikawa ni jiwe tu. Na kama ina nguvu, mbona haikuzima corona? Kama ina roho, mbona haikuzima corona? Si ilifungwa? Makanisa zilifungwa. Mbona haikuwatetea kwa corona? Madhabahu mbona haikuwatetea kwa corona? Baba nisaidie ukiwa mbinguni, kwa sababu hawa watu hawatanipenda na wataniua kesho, na wasinikaribishe, asiendangi kwa watu, lakini unisaidie, na ukinituma nitaenda. Hata sasa akiniambia niache huu mkutano niende, ninauachia Baba, ninaenda.
Madhabahu hadi katika siku hiyo mwanadamu hataziangalia madhabahu kazi ya mikono, ila macho yake yatamtazama Mungu. Nimegonjeka, Mungu ataniponya.
Amen. Amen.
Nimefungwa, Mungu atanifungua tu. Meshach, Shadrach na Abednego, Yesu hakuwa ameshuka kwa mwili tukamjua. Lakini walisema liwalo na liwe. Simama tu, simama kabisa. Simama kabisa. Ngoja mama. Huwezi ingia hapa tukiwa tumeketi chini. No, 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 no. No, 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 no. If you cannot honor the son, honor the mother. You're welcome. Can we sit? No, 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 don't sit, don't sit, don't sit. We don't have any command to sit. Don't sit until he prays. Akwambie tuendelee kusimama ama tuendelee kukaa. Sasa ana raundi mbili ya baba na yake. Ana uwezo wa kusema huu mkutano umekuwa nullified. Na ni hivyo tumeenda. Kwanza kwanza atupe. Can we sit? Okay, sit down. 17, 7 and 8. And in that day, and in that day, so ni kumaanisha hizi masiku kuna kitu Israeli walikuwa wanaabudu, lakini Mungu akawaambia in that day you will not worship this again.
Katika
Na mtapatana kwa hii ukija kwangu through your sacrifice. Siku inakuja mtanitazama. Second Chronicles 15 it says, na Israeli kumekuwa hakuna Mungu wa kweli wala hakuna kuhani afundishaye. Halafu wakimgeukia Mungu katika misiba yao alikuwa anawaponya. Sasa ninashangaa wao walikuwa wanatoa sadaka wapi? Walikuwa wanavunjia madhabahu wapi? Geukia mwenzako mwambie pasa ashikiki leo kwa jina la Yesu. Second Chronicles chapter number 15 verse 3. Basi tangu siku nyingi,
Mambo ya Nyakati wa Pili 15 mstari wa 3.
3,
Basi tangu siku nyingi Israeli wamekuwa hawana Mungu wa kweli,
tangu siku nyingi walikuwa wanaabudu nini?
wala hawana kuhani afundishaye,
Kama hawana kuhani walikuwa wanatoa watu
wala hawana torati.
Torati hawakuwa wanaijua.
Lakini walipomgeukia Bwana
Lakini kile ambacho unishangaza siku zote wakigeukia Mungu
Mungu wa Israeli katika msiba wao na kumtafuta, akaonekana kwao.
katika misiba yao na kumtafuta, huyu Mungu ndo amesababisha msimtafute. Huyu amelala hapa. Huyu hamumtafutangi. Sadaka yako ikiwa hapa utatamtafuta saa ngapi? Ukidedicate kazi yako hapa utamtafuta saa ngapi huyo Mungu? Hata kwa magoti umwambie, Lord, I need promotion. Siko hapa. Utaomba. The Church of Christ Jesus of today is dead. It's not a church. It is an organization of inaitwa nini? Organization ya matumbili. Ruka, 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 ruka. There is no God in the church. Wamekuwa wana Mungu, sikiliza, wa kweli. Wamekuwa wana kuhani afundishaye. Wamekuwa wana torati. Lakini wakigeukia Mungu, ati mtu anakufa, Mungu alikuwa anashuka, anaponya aliyekufa. Je, madhabahu zilikuwa wapi wakati huo? Si hakuna torati.
Kuna Torati, kuna kuhani.
Si hakuna kuhani. Na si hakuna Mungu wa kweli. So kulikuwa miungu huko. Aha. So wakigeukia Mungu alikuwa anawaponya. Je, na sadaka walikuwa wanatoa wapi na wajafundishwa torati? Si hakuna kuhani? Si hawakuwa na kuhani? Si ndio? We, si hawakuwa na kuhani? Hawakufundishwa torati vile watatoa fungu la 10 na sadaka hizo zote. Na kulikuwa miungu.
Lakini wakimgeukia Mungu anawaponya. Mtu ameingiwa na kifafa, ati wanageukia baba huyu asife, ati Mungu anashuka anawaponya. Je, walikuwa wanatoa sadaka wapi? Walikuwa wanatoa fungu la kumi wapi? Niruke hapo. Niulize nani? Wewe umesoma yako wewe. Walikuwa wanavunja madhabahu wapi?
Kulikuwa hakuna madhabahu.
Madhabahu za Mungu zilikuwa wapi? Madhabahu za Mungu zilikuwa wapi? Kulikuwa hakuna Mungu wa kweli. Madhabahu za Mungu zilikuwa wapi? Saa hii kama kuna Mungu wa Wakristo ni huyu amelala hapa. Huyu. Huyu ndio Mungu wa Wakristo huyu. Baba, unataka promotion? Ati madhabahu hii ikupe roho ya promotion. Ephesians 1:17. Maandiko yanasema, na Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo awape nyinyi roho. So it is Christ to God for you to have the Spirit. In between us and God, the sacrifice there is the body of Christ. In between us and God, in between there, for us to have the spirit of wealth, the spirit and the power and the glory, it is through the Christ Jesus. Read there, sir.
Waefeso 1 mstari wa 17. Maandiko yanasema, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo,
Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape nyinyi roho ya hekima
Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito
macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, tumaini la mwito wake kwenu mjue
wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake.
na utajiri So in between us and God, the spirit of wealth comes from Jesus Christ. If you don't have Jesus, if you don't have God, if you altar, okay, the altar will give you. Madhabahu itakupea. But at the end of the day, you will fall like an animal. But if utapewa na Mungu. Mitume waliposhikwa, ulikuja mtu akaambia mfalme, hawa watu hawa, kulikuwa na Eliodi na mwingine, yao iliisha. Chungeni msije mkapigana na Mungu. Kama ni ya Mungu itaishi. Na ukweli mpaka leo iliishi. Lakini ya Eliodi iliishia kwa msitu. Najua mwezi nipigia makofi, lakini Yesu anatawala. Kwa sababu ya sadaka, Numbers 25. Kwa sababu ya ibada ya sadaka tu, ikavunja amri ya Mungu, ikanyamazisha Mungu, na hasira za Mungu hazikutulizwa na sadaka. Lakini ipo saa moja iliyotuliza hasira za Mungu, inaitwa mwili wa Yesu Kristo. Read there, sir. Hasira za Mungu.
Hesabu 25.
Hayo jamaa alikuwa mwanaume, alienda akaleta mke wa kigeni kwa sababu ameokoka, ameamua kujoin kanisa. Ndio maana naambianga vijana, hawa wasichana hawa. Alafu narudi naambia msichana, hawa vijana hawa ni kanisa wamejificha tu ndani, hawa ni mbwa mwitu. Kwa sababu tu mnapatania hapa kutoa sadaka. Hii ndio imeunganisha ndoa za watu madhabahu. Ndio imeunganisha nyumba za watu. Madhabahu ndio imepea watu watoto. Mungu alienda wapi? Mwenye kupea watu roho hiyo ya kujaza dunia, kwa sababu ni yeye alisema na mujaze nini? Madhabahu haiko hapo. Sasa imekuwa wapi madhabahu ipeane watoto? Geukia mwenzako mwambie wacha ujinga. Mungu, listen, listen, listen. Genesis 1:26. God created man and a woman and he said to them, now multiply. That word multiply haikutoka kwa madhabahu wala sadaka. It came from heaven. Halafu naye pasa anakuambia sadaka yako ikiwa madhabahu tu, mimba itawahi potea. Itapotea sadaka ikiwa hapo. Italiwa na mashetani sadaka ikiwa hapo. Na jamaa anuvuni, jamaa ameshiba.
Roho ya Mungu imebeba utajiri, imebeba ulinzi, imebeba ushindi, imebeba miaka yako yote. Imebeba miaka yako yote, kwa sababu anasema na kwa Kristo Yesu mimi ndio mwanzo. Sadaka haiwezi kukupa mwisho. Madhabahu haiwezi kukupa mwisho wala mwanzo, lakini Mungu atakupa roho ya mwisho na mwanzo. Nilianza naye kwa njia, niko New Town na bado ninaenda, na hii ni miaka 2, na hii ni miaka 2, na ninakwambia nipe ingine 2 tu peke yake. Anasema hivi, ati palipo na mti mzuri ndege hutua, na tawi lisilozaa ulikata. Na kwa sababu ninamzalia wana na watoa kwa madhabahu kujiunganisha na sadaka, lazima kanisa na tawi lizaalo ulihifadhi liendelee kuzaa. So kanisa litakuwa tu na sina wasi, litahifadhiwa, lizaliwe, litazaliwa tu. Sadaka ikavunja amri ya Mungu, na Mungu akawa hasira yake haiwezi katulizwa na zile sadaka. Woo! Jamaa kalete mwanamke, tumepatana kanisani, tumeoana, yeye ndio maana sipendangi ndoa za upumbavu za makanisani. Let me tell you something. Kama kuna kitu sipendi, ndoa ya kuunganishiwa kanisani. Kwa sababu ile scripture ambayo huwa wanaunganishwa nayo si ya Mungu, ni ya Adamu. Alisema Genesis 1:18. Genesis 2:18. Nataka usikilize hapa. Adamu alipoamka alisema, na huyu ndio nyama hiyo ikutoka kwa Mungu, itoka kwa Adamu. Sasa nyinyi mnasomanga maandiko ya baba yenu Adamu aliyekufa. Na kwa sababu naye pasta ni pasta tu, ashakula sadaka, anangojea waunganishe kwa sababu bahasha ni nzuri. Sitakuunganisha kwa jina la Yesu. Kutanieni hapa kwa marashi hapa. Hapa. Nisomee hapo. Maandiko hayo tu yameua kanisa la Yesu kabisa. Kwa sababu huyo ameolewa hapa akahama.
Mwanzo
Na maandiko inasema Yesu alisema alioa akioa tena baada ya kuachana amezini. Kweli uongo? Na aliyeachwa akiolewa tena amezini. Kweli uongo? Alafu mtu ameoa ameachana na pasa ako hapa anaunganisha tena ya pili. Kwa maandiko haya haiwezekani kwa kanisa la Yesu. Haiwezekani kwa kanisa la Yesu Kristo. Bwana we. Acha niwaoneshe baba yenu ni nani. Na mlipewa kwa sababu ni wa udongo na mnatolea udongo sadaka. Sasa Mungu hawezi akawapa roho ya ufahamu wa kumjua. Atawaachilia mjue ufahamu wa baba yenu Adamu. Baba unisaidie leo nivuke Jordani. Listen. Genesis 2:18. Bwana Mungu akasema.
Mwanzo 2 mstari wa 18. Bwana Mungu akasema, Verse 21.
Verse 21.
Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala.
Aha.
Kisha akatwaa ubavu wake mmoja, akaufunika nyama mahali pake. Na ule ubavu alioutwaa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke. Akamleta kwa Adamu.
Akamulete, akumletea, akamulete.
Akamleta kwa Adamu.
Hebu nikuulize swali. Njoo. Nimekuletea ama nimemlete? Hakuagana na Adamu kama atamletea. Hapana. Alifanya kuumba na akamulete. Hakumletea, alimulete. Wakora hawa. Kaa pale. Hakumletea, alimulete. Na alipomleta jamaa akafungua macho. Etu mwezia akajiongeleshea. Akasema na nyama ya nyama zangu. Haleluya.
Amen.
Na nyama ya
Nyama zangu.
Na mfupa wa Kwa sababu ameletwa, ajeletewa, ameletwe anga. Ati ninaomba Mungu anipe mume. Maandiko hiyo haipo toka mwanzo hadi mwisho. Ndio maana Yesu alikuja kukomboa watu watoke kwenye ufalme wa mwili. Kilichozaliwa na mwili ni mwili, na roho ni roho. Lazima ubatizwe na uzaliwe mara ya pili, mwili ufe, roho afufuke. Nisomee hapo tena verse 20, verse Aha.
Verse 21. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatwaa ubavu wake mmoja, akaufunika mahali pake.
Aha.
Na ule ubavu alioutwaa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu.
Akamleta. Adamu akasema, Ithukĩĩsye we kana no tumane.
Adamu akasema,
Adamu akasema, Aha.
Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, katika nyama yangu,
Haijatoka kwa Mungu, imetoka kwa mtu. Nyama na mfupa. Endelea usikie baba yenu Ibrahimu vile aliwahubiria na mkachukua maandiko mnatuunganishia watoto kwa makanisa.
katika mifupa yangu.
Ndio maana ndoa hazifai. Sikiliza hapo.
Basi ataitwa mwanamke, mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanaume.
Ataitwa nani? Aha. Sasa nani alisema ametwaliwa kwa mwanaume? Ni Mungu ama ni Adamu? Endelea. Ati Mungu. Sikiliza huyu. Nitakuletea tu hapa. Aha. Endelea.
Kwa hiyo mwanaume atamwacha baba yake.
Sasa sikiliza. Sio Mungu anasema mwanaume ataacha mama yake na baba yake. Sikiliza, ni Adamu anasema, na kwa hiyo mwanaume atamwacha baba. Ni Adamu anasema, sio Mungu. Hiyo ndio maandiko mnatuunganishia watoto kwa makanisa. Mimi nakwambia hivi kwa jina la Yesu. Yaani nikifunga macho nikifungua. Sikiliza hapo wewe. Sikiliza hapo. Kwa hiyo atamwacha babake na mamake. Haikutoka kwa Mungu, ilisemwa na baba yenu Adamu. Na kwa sababu alisema, akakaa, eti mwana mbona no wandu Moise, yule jamaa aliniongelesha, wacha nimtafute. Akamtafuta kweli. Ukimwambia you know I love you, ataenda alale. I love you msumbue, atarudi tena. So ikamsumbua Eve, ikabidi naye arudi akajue I love you inamaanisha nini. Jamaa akamwambia inakuanga hivi basi. Akaenda na huo usiku hakurudi tena kwa mama yake. Christmas 25 mimba ikaingia ya Kaini. Kaini akazaliwa, dhambi na kifo na mauti zikaingia. Ibada ya sadaka ikaanzia hapo. So in the beginning there was no sadaka. It was only God. But because of sin, Christ came as a sacrifice, and the living one, through him we have eternity life. Adamu akasema, wewe ithukĩĩsye maandiko methe yakuwa. Sikiliza maandiko ya babako. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanaume. Kwa hiyo mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe. Hiyo maneno ni ya nani?
Adamu.
Hasira ya Mungu, kwa sababu wamejiunganisha na hiyo Baali Peori na wamezini na wanawake. That's Numbers 25, wa kigeni, hata waliouawa. Hata mimi ningekuwa huyu jamaa ningewadunga hivi tena na nitoe. Niwadunge. Wale mnanyamazishia Mungu duniani. 25 inasema walipolewa mke
Verse
wa Midiani. Na unajua wanapatana na wanawake kwa sababu ya sadaka. Geukia mwenzako mwambie sadaka.
sadaka. Hesabu 25 mstari wa 6.
Unajua, let me tell you something. The Bible says anointing breaks the yoke. But from the beginning, anointing was for the only chosen people from God. But now, kila Mkristo sasa anointing iko kwa kichwa. Si nyinyi wote mshaitwa wakora hawa na mnatoa mimba, mnalala na wanawake za watu, lakini anointing ya Mungu ati iko juu yenu. What a cursed generation.
Allow me to preach today because tomorrow you will never love me. Anointing was for the only, the chosen one from God, but not for everybody. Because we have freedom now, the anointing is everywhere. Hata mtoto akiwa kwa tumbo ashapakiwa mafuta kwa kichwa ya mamake. Na ni mwizi amezaliwa. Ni mbakaji amezaliwa na kulala na ng'ombe. Lakini anointing alipakwa. Listen, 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 listen. I'm about to finish. Nikwambie kesho tupatane. Kama ukose kuja, hata ukikosa kuja nitahubiria miti. Yesu alisema mkosa kuniimbia nitainua mawe. Hii ni Taveta, kupata washirika ni ngumu, lakini Yesu anainua mawe yaliyokataliwa yanakuja, najua Mungu, kanisa linajengwa tu. Linajengwa tu kanisa bana. Linajengwa tu kanisa. Numbers 25. Hebu nisikilize hapo vizuri. Kuna vita vingine tunapigana, kumbe hasira ya Mungu iko juu yako kwa sababu ya ibada uliyofanya na kile ulichokiunganisha nacho. Do you know the reason why the Church of Christ ilikuwa kwa kasi sana? In Jerusalem, they received the Holy Spirit. They moved with the power because through Christ they were connected to God. So they have nothing. Hawakuwa na kitu cha kujiunganisha nacho tena. Because through Christ we have what we need. Acts 1:4, it says, na nitakapoenda nitamwambia Baba watumie urithi wenu, urithi wenu ambayo ni ahadi ile mliona nikiwa nayo duniani iliyokuwa inafanya kazi, ambayo ni nguvu za Roho Mtakatifu. So it is through me you will have power and the Spirit of God, not through sacrifice and altar. No, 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 my friend, my dear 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 friend, Jesus through Christ, through God is alive.
Amen.
And God through Christ is alive. And we cannot change the gospel of Jesus Christ because we are not the sons and daughters of the Old Testament.
Amen. Yes.
We are the sons and daughters of New Testament. And we cannot break the law of God.
We cannot.
We cannot and we will never break the law of God.
Yes.
We will stand in faith through Christ. Numbers 25. About to finish. Walienda. Anza hapo 1.
Numbers chapter number 5 verse 1.
Hey.
Basi Israeli akakaa Shitimu, kisha watu wakaanza kuzini pamoja na wanawake wa Moabu.
Uh-huh. Uh-huh. Do you know, let me tell you something. Do you know, wanafunzi wa Yesu Kristo. Wanafunzi wa Yesu Kristo. In the Matthew 10, the Bible says Jesus gave them power, authority to cast out demons, to heal all manner of sicknesses. I gave you free, gave them, but now, if you want me to give you, you must buy my God. This is my God. This is my God. You must give my God sacrifice. This one. For you to receive from my God. I have two gods. God in heaven and God of Christians, who they dedicate themselves through their sacrifices. Where are we ending to? The Church of Christ. Now the Church of Christ is useless. It's no more. People are crying. People are poor. People are sick. And the power to deliver them, the power to heal them, is no more in the church. But I pray God to raise you another level. In the name of Jesus, I pray God, whoever is here and you are my visitor and you are a pastor, I'm praying for you today. Ukitoka hapa, kiwete aende aachilie miti kwa jina la Yesu na kanisa la Yesu likue.
Likue. Nisomee hapo verse 25. You know, when Jesus came and raised Lazarus, matanga ilikuwa imeisha na watu wote wakaenda nyumbani.
Hesabu.
But through the miracle of raising Lazarus, all people came to listen Christ. So every day walikuwa wanaenda kumsikiliza because he had the spirit of life. So Jesus came to connect us to our Father in heaven, God, who is alive through his body and his blood. And through his name now, we have the power and authority to command heaven to give rain and to close heaven, not to give rain again. Tell the altar to give you the spirit to command heaven, not to rain. You will cry. Itabeba nyumba yako. Itabeba nyumba yako hiyo mvua. Kama madhabahu hii haijawahi nyesha mvua siku hata moja, hii haijakubebea mke wala mtoto, na haijakubebea magari wala manyumba. Stop lying, my friend. Mungu amebeba roho ya kila kitu. Alisema Yesu, chochote mtakachoomba sasa kwa jina langu, I will come. I will give you. I will heal you. I will bless you. I will deliver you from the hands of the enemy. Because I, Lord, I say, I will never remember your sins again. I, Lord, I will never remember your sins again. But because of sin.
Hebrews.
Unajua kile kilileta shida hapa kwa Israeli sio tu kwa sababu wanawake wamelala nao, ati ni ile sadaka, kwa sababu ndio iliwapatanisha. Baba watoto kunipigia makofi. Najipigia. Nisomee hapo. Nisomee hapo. Numbers 25.
Numbers 25 verse 1.
1.
Basi Israeli akakaa Shitimu.
Israeli akakaa Shitimu.
Kisha watu wakaanza kuzini pamoja na wanawake wa Moabu, kwa kuwa waliwaalika hao watu waende sadakani, sadaka walizowachinjia miungu yao. Watu wakala chakula, wakaisujudu hiyo miungu yao.
Watu wakala chakula, wakaibao, wakabao. Kwa hiyo
Ikawa Israeli kujiungamanisha na Baal-Peori, hasira za Bwana,
sasa Israeli wakajiunganisha na Baal Peori through sacrifice. Now the anger of the Lord came.
hasira za Bwana zikawaka juu ya Israeli.
Hasira za Bwana zikawaka juu ya Israeli.
Kisha Bwana akamwambia Musa, watwae wakuu wote
Kisha Bwana akamwambia Musa, chukua hawa wachungaji wote wa hawa Israeli.
wa hao watu ukamtungikie Bwana.
Rudi hapo tena. Kisha Mungu akamwambia Musa, watwae wakuu wa Israeli nitundikie kwa jua, kwa sababu kile wamefundisha watu sio kile nilisema.
Kisha
Alafu uchukue wale waliojiunganisha na hiyo madhabahu, ua wao. Somea hapo. You know, the Old Testament is written for us not to do as they did, but read there, sir.
Hesabu 25
Mungu akamwambia Musa, anzia hapo tu, makuhani waliofundisha watu habari hizi za Baali Peori na hii sadaka, na wakawaambia muoe wanawake wa kigeni, na sikuwaambia hii, kill them.
mstari wa 4.
Sasa hii tukiambiwa wachungaji wanaohubiri madhabahu wauawe, haki ya Mungu. Dunia haina pasta tena. Tukiambiwa saa hii waliojiunganisha na madhabahu hata siku moja hata ni shilingi 10 hivi, dunia mbingu haina mtu. Somee hapo, sikiliza. Chukua hawa wakuu wa Israeli
Kisha Bwana akamwambia Musa, watwae wakuu wote wa hao watu ukamtungikie Bwana watu hao mbele ya jua.
mbele ya jua. Yaani mwana nengwa nganengwa mwana ungitaomoni.
Ili
Yaani nikapewa nafasi hivi nitaweza waona. Kwa sababu watu wanafanya dhambi.
kumwambia Musa, watwae wakuu wote wa hao watu ukamtungikie Bwana watu hao mbele ya jua, ili kwamba hizo hasira kali za Bwana ziwaondokee Israeli. Basi Musa akawaambia waamuzi wa Israeli, waueni kila mtu
Aliye
watu wake waliojiungamanisha na Baal-Peori.
kila mtu watu wake waliojiungamanisha na madhabahu hiyo huwa ukiandikwa. Na kama hao waliuawa, Kwa sababu walivunja sheria ya Mungu kwa ibada ya sadaka. Je, ibada tunazozifanya kwa sadaka zimenyamazisha Mungu kwetu ama hapana?
Zimenyamazisha Mungu.
Mavunja madhabahu mpaka kuku ikiwa na mayai inabebwa. Kuku imelalia mayai inabebwa, hata mnavunja madhabahu na hamjawahi pona mpaka leo. Geukia mwenzako mwambie Mungu akikosa kuniponya kuanzia leo,
Mungu akikosa kuniponya kuanzia leo, Ataniponya tu.
ataniponya tu. Na kama hataniponya, tukutane mbinguni aniambie kwa nini.
Kama hataniponya, Tukutane mbinguni aniambie kwa nini.
Kwa sababu hakuponya Lazaro.
Kwa sababu hakuponya
Hakuponya Lazaro kweli. Lazaro akaenda mbinguni. Imani hiyo ya Lazaro iko wapi? Liwalo na liwe, hata umbwa zikinilamba, Yesu ni Bwana. Hii imani iko wapi? Ukiumwa kidogo umeenda kwa pasta, pasta naye nakwambia vunja hiyo, ni madhabahu ya kwenu ya majina. Madhabahu gani ya majina? Hakuna kitu kinaitwa madhabahu ya majina baba. No, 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 no. No, no, my friend. No. Hakuna kitu kinaitwa madhabahu ya majina. No, no, no. Na kwanza ulipoambiwa ni madhabahu ya majina ukavunja wewe, ulibadilishiwa jina kwa sababu Abrahamu aliitwa Ibrahim, Yakobo aliitwa Israeli. Wewe uliitwa nani? Huyo huyo Kamene ndio uko mpaka leo. Hata afadhali Ibrahim na Yakobo. Afadhali Ibrahim na Yakobo. Si tusemezane ukweli? Tusemezane ukweli. Mwisho wa mwaka umefika, nasikia maneno. Hakuna kitu kinaitwa madhabahu ya majina. The blood of Jesus Christ came to cleanse everything. Living things and unliving things. Sio mzaliwa wa kwanza wa walio hai. Na kama alienda aka cleanse waliokufa wakafufuka wakaenda naye mbinguni.
waliokufa.
Ndio tunakuja kumuona Ibrahim baada ya Yesu kwenda mbinguni ameketi na Lazaro kwenye kifua chake. Kama roho ya Ibrahim iliklenziwa, Daudi anasema naliona nikifa nikaenda kuzimu, lakini akashangilia alipoona Yesu Kristo akikuja kumuokoa. Kweli uongo? Huyo ni Daudi. Aliona akifa akaenda kuzimu, lakini akaona Bwana wa bwana wake amekuja kumuokoa kuzimu. So Daudi yuko mbinguni sasa kwa sababu aliklenziwa by the blood of Jesus Christ. Simama kwa miguu yako katika jina la Yesu Kristo. Tell your neighbor, neighbor, madhabahu na sadaka zimesababisha nikajiunganisha na ghadhabu ya Mungu.
Neighbor, madhabahu na sadaka zimesababisha nikajiunganisha na ghadhabu ya Mungu.
Ndio maana siponangi na hakuna baraka.
Ndio maana siponangi na hakuna baraka.
Nyumba yangu ni chemist ya madawa.
Nyumba yangu ni chemist ya madawa.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Mwambie Baba, kuanzia leo nimetubu, unisamehe na uniokoe.
Kuanzia leo nimetubu, unisamehe na uniokoe, na kama utaniokoa, utaniokoa tu, kwa sababu nimejua kwa sadaka na hiyo madhabahu ghadhabu yako ilinizuia nisije nikapatana na wewe, lakini kwa damu yako Yesu nilipatana na wewe kwa damu ya Yesu.
Na kama hutaniokoa, utaniokoa tu, kwa sababu nimejua kwa sadaka na hiyo madhabahu ghadhabu yako ilinizuia nisije nikapatana na wewe, lakini kwa damu ya Yesu nilipatana na wewe. Kwa damu ya Yesu nilikombolewa.
Yes.
Kwa damu ya Yesu nilifunguliwa.
Yes.
Kwa damu ya Yesu niliwekwa huru.
Yes. Yes.
Kwa damu ya Yesu siko kwenye kifungo tena.
Yes. Yes.
Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu uzao wa tumbo langu umebarikiwa.
Yes. Yes. Yeah.
Kwa damu ya Yesu maroho za mababu zilinyamazishwa.
Yes. Yes.
Kwa damu ya Yesu mizimu ya kwetu ilinyamazishwa.
Yes. Yes. Oh, kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu vifungo vya kwetu vilikatika.
Yes. Yes.
Where?
Thank you, my Father.
Where? Umwambie Bwana, ni kwa damu ya mwanao Yesu Kristo ghadhabu yako haijakuja kutumaliza, ni kwa sababu ya damu ya mwanao Yesu Kristo. Na zile sadaka Israeli walitoa hazikuzuia ya kwamba yule kijana mwenye kuoa na kulete mke wa Midiani asiuawe, na haikuwatetea. But God in heaven akaamurisha Musa, akamwambia wakuu wote watundikwe kwenye jua, na wale ambao familia zao zote ziliunganishwa na hiyo madhabahu wachinjwe wauawe. And I came to tell you in the name of Jesus Christ ya kwamba kuanzia leo Bwana Mungu akufungue, na Bwana Mungu akukubali tena, na Bwana Mungu akusamehe hiyo dhambi, na ghadhabu yake kwa mwili wa Kristo Yesu aondoe juu yako. Milango ifunguke, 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 milango ifunguke. Wanaotarajia amani yao, maandiko inasema ya kwamba Kristo Yesu akiondoka duniani alisema amani na waachieni, lakini sadaka na madhabahu hazikuwahi leta amani. Mwambie Bwana siku ya leo, Bwana Yesu, siku ya leo Bwana Yesu, siku ya leo Bwana Yesu, siku ya leo Bwana Yesu, ninakuomba badilisha historia yangu, badilisha maisha yangu, badilisha kuishi kwangu, badilisha kulala kwangu, kwa sababu sadaka hii ilikunyamazisha usiniokoe kwa mizimu ya kwetu, inatusumbua, inatuua, lakini kwa damu ya Yesu Kristo, Baba njoo, Baba njoo vunja, Baba njoo vunja mizimu, Baba njoo nyamazisha kuzimu, Baba njoo nyamazisha mauti kwa jina la Yesu Kristo.
Badilisha maisha, badilisha kuishi kwangu, badilisha kulala kwangu, kwa sababu sadaka inyamaza usiniokoe. Oh my God.
Israeli hawakuwa na Mungu wa kweli, Israeli hawakuwa na kuhani, Israeli hawakuwa na torati, Israeli hawakuwa na chochote, lakini katikati ya misiba yao wakigeukia Mungu alikuwa anawaponya. Nimekupa madakika tu, umgeukie Bwana, umwambie Bwana, na katika mlima huu usiniachilie nitembee peke yangu, na katika mlima huu usiniachilie nitembee peke yangu, na katika mlima huu usiniachilie nitembee peke yangu, kwa sababu kwa mwili wa Kristo Yesu aliniunganisha na wewe, nitembee na wewe, niongee na wewe. Unifiche Bwana, uwe macho yangu, uwe taa ya miguu yangu, uwe uponyaji wangu, uwe uwezo wangu. Prayer, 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 prayer. Mwambie Bwana, ninatoa watoto wangu sasa, ninatoa nyumba yangu, ninatoa kazi yangu juu ya madhabahu, kwenye sadaka inaweka kazi yangu kwa mikono yako Yesu Kristo, ni kwa sababu kwa mikono yako faida nitapata, uwezo nitapata, nguvu nitapata. Maana alisema nyinyi ni zaidi ya ndege wa angani, hawalimi, hawavuni, hawafanyi lolote, lakini siku zote wanakula, wanashiba. Yesu Kristo akasema nyinyi ni zaidi ya ndege wa angani. Kwa nini tumekuwa hivyo na sisi ni wa Kristo? Ni kwa sababu ghadhabu ya Mungu iko juu ya maisha yetu. Mwambie Bwana, mwombe Bwana, mwombe Bwana, mwombe Bwana, mwombe Bwana. Usiniwache Bwana, usiniwache Bwana, usiniwache Bwana, usiniwache Bwana. Nasema usiniwache Bwana,
Usiniwache Bwana, usiniwache Bwana, usiniwache Bwana.
Sema tena, usiniwache Bwana,
Usiniwache Bwana, usiniwache Bwana, usiniwache Bwana.
Milele na milele usiniwache Bwana, ninaomba.
Usiniwache Bwana, usiniwache
My Father, my Father, my Father, my Father,
usiniwache Bwana.
ninaomba usiniwache Bwana wa mabwana. My Father, my God.
Usiniwache Bwana, usiniwache Bwana, usiniwache Bwana,
Mikono yako ikiwa juu sasa, omba tena, usiniwache Bwana wa mabwana.
usiniwache Bwana, usiniwache Bwana, usiniwache Bwana,
Oh, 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 oh. Omba Baba, usiniwache Bwana,
usiniwache Bwana, usiniwache Bwana,
Mikono yako ikiwa juu sasa, neema ya Yesu Kristo inatosha.
usiniwache Bwana,
Ninaomba usiniwache, nisamehe Baba, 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 maisha yangu Baba, usiniwache Bwana wa mabwana.
usiniwache Bwana, usiniwache Bwana, usiniwache Bwana,
Oh, oh,
usiniwache Bwana, usiniwache Bwana,
Bwana Yesu, Saidie, usiniwache Bwana wa mabwana.
Usiniwache Bwana, usiniwache Bwana, usiniwache Bwana.
Wastahili Bwana,
Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu,
Bwana Yesu, unastahili Mikono yako ikiwa juu kabisa.
kuabudiwa. Unastahili,
Wastahili Baba,
unastahili kuabudiwa.
Bwana Yesu,
Unastahili ewe wastahili kuabudiwa.
Bwana wa mabwana, Umeinuliwa, nasema wastahili,
Unastahili, unastahili
kuabudiwa.
Ewe Yesu, wastahili kuabudiwa.
Neema ndio hiyo.
Unastahili,
Nasema wastahili,
unastahili kuabudiwa.
Bwana Yesu,
Unastahili ewe Yesu, wastahili kuabudiwa. Unastahili,
nasema wastahili,
unastahili kuabudiwa.
Bwana Yesu,
Unastahili ewe Yesu, wastahili kuabudiwa.
Lord, we worship you now.
Unastahili,
Nasema wastahili,
unastahili kuabudiwa.
Bwana Yesu,
Unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa. Unastahili,
Inuliwe kwangu Bwana, wastahili.
Kuabudiwa.
Inua mikono yako juu kabisa.
Unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa.
Baba yetu anashuka, neema inashuka.
Unastahili,
Wastahili Baba,
unastahili kuabudiwa.
Bwana Yesu,
Unastahili ewe Yesu.
Bwana inuliwe milele, wastahili Bwana Yesu. Oh. Neema inashuka, watu wanafunguliwa. Sema wastahili Bwana Yesu. Oh. Stahili Bwana, inuliwe siku zote, wastahili Bwana Yesu. Oh. Stahili Bwana Yesu, ni wewe, wewe Bwana, ni wewe, wewe Bwana. Oh, Bwana, oh, Bwana ni wewe, maisha yangu ni wewe, ni wewe Bwana. Fungua hiyo mtoto, fungua hiyo mtoto, fungua hiyo mtoto. Baba ni wewe, maisha yangu ni wewe, wewe Bwana. Oh, Bwana. Oh. Msaada wangu ni wewe Bwana, ni wewe Bwana peke yako. Oh. Sina mwingine, ni wewe Bwana, ni wewe, wewe Bwana. Oh. Maisha yangu ni wewe Baba yangu ni wewe, wewe Bwana, wewe Bwana, ni wewe. Ah, bila wewe siwezi, bila wewe siwezi. Bwana ningojea bila wewe.
Bila wewe Bwana Yesu.
Siwezi bila wewe, siwezi.
Kulala kuamka bila wewe kazi ya bure.
Siwezi
Bwana Yesu nisaidie Baba.
Bila wewe, siwezi.
Nisaidie bila wewe Bwana Yesu. Bwana, Bwana unaweza, Bwana unatenda. Oh,
Siwezi.
niongoze bila wewe Baba ya.
Siwezi bila wewe, siwezi.
Inua mikono yako juu kabisa. Kuna vitu vyako Mungu kwa sababu ya ghadhabu yake viliondoka kwa maisha yako. Baraka ziliondoka, Mungu aliondoka, maisha yaliisha, kwa sababu ghadhabu ya Mungu ilishuka kwa sababu ya ibada hiyo. Inua mikono yako juu kabisa. Naona vitu vikiregeshwa kwa nyumba yako. Naona watu wakiregeshewa maisha yao. Inua mikono yako juu kabisa. Baba, wanao ni hawa wamekusikiliza na ibada walizifanya. Kwa rehema zako utukufu wako ambao kwa roho wako amebeba vitu vyote, amebeba mali, amebeba utajiri, amebeba ulinzi, amebeba ushindi. Ashuke awaregeshee vitu vyao vilivyopotea. Fungua mama, fungua mtoto hapo. Regeshewa mwanangu, vitu vyako vilipotea kwa sababu ya ibada hiyo. Ghadhabu ya Mungu ilishuka ikachukua kila kitu. Ghadhabu ya Mungu iliposhuka, yule kijana akauawa. Afya yako irejeshwe sasa, maisha yako yarejeshwe, mali yako irejeshwe. Sikia watu watano wanarejeshewa maisha yao. It's coming. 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 Kuna watu nuru ya Mungu ilienda. Utukufu wa Mungu ulienda. Wewe ni mkebe. Regeshewa mwanangu, nguvu ndo hizo. Regeshewa. Regeshewa. Afya, uzima, amani, mali. Regeshewa, come on. Regeshewa. Wana mwanangu, zimefunguliwa mbinguni. Zimeachiliwa. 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 Maisha. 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 Regeshewa mwanangu. Regeshewa. Wamekupinga ya kutosha. Walikuzuia mwaka uliopita. Wamekuzuia mwezi wa kwanza. Lakini mwezi wa pili Bwana Yesu anaachilia. Regeshewa mwanangu. Regeshewa. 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 Fungua huyo mtoto. Fungua huyo. Regeshewa. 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 Watoto waliibiwa na shetani. Regeshewa. Walienda. Walienda. Maisha ilienda. Maisha ilienda. Tumbo lilifungwa. Hawezi ukabarikiwa. Regeshewa mwanangu. Regeshewa. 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 Ziko kwa mikono yako sasa. Regeshewa maisha. Regeshewa. Regeshewa.
Regeshewa. Regeshewa. Regeshewa. Beba huyo leta hapa. Regeshewa. Beba huyo leta hapa. Regeshewa. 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 Kwa damu ya Yesu tulizipata zilizokuwa zimepotea. Kwa damu ya Yesu tulizipata zilizokuwa zimepotea. Kwa damu ya Yesu tuliregeshewa. Kwa damu ya Yesu uzima ukaja. Kwa damu ya Yesu baraka zikaja. Kwa damu ya Yesu. Saidia huyo mtoto amevaa nguo ya radio. In the name of Jesus. Kwa damu ya Yesu. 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 Ijapokuwa tulizaliwa kwenye kifungo, ijapokuwa tulizaliwa katika boma yenye vifungo, ijapokuwa tulizaliwa katikati ya mizimu, ijapokuwa tulizaliwa kwa boma iliyolaaniwa, lakini Yesu Kristo alipokuja aliondoa laana. Ikuachilie mwanangu, ikuachilie laana. Shosho aliongea, babu aliongea, anko aliongea, anti alisema, lakini kwa damu ya Yesu sauti mpya ikaja, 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 sauti mpya ikaja. Receive your freedom. Receive your freedom. Receive your freedom. In Jesus' mighty name. Somebody say amen. Mpe Yesu makofi mazuri zaidi. Ongezea makofi mazuri zaidi kabisa. You can sit. Unaweza kuketi. There is a sister here. There is a sister here. You buried your baby. There is a sister here. You buried your baby. Listen. There is a sister here. You buried your baby. I see one, I see 2 months. You buried your baby after 2 months. The baby was born and the baby died. After 2 months, you buried your baby. And you don't know what happened. Please, can you stand up? It's something that I feel in me. It's painful. There is a sister here. Ulizaa mtoto na mtoto akafa, ukazika. Bado kitu kimemea kwa moyo wako kichungu sana. Unahitaji Mungu tu akupulizie roho ukuwa na amani. Simama. Simama kwa jina la Yesu. You are here. You are here. You are here. Ulipoteza mtoto, mtoto akafa na ukazika. Ulipozika yule mtoto, kuna kitu kimemea kwa moyo wako sio kizuri. Kuna kitu kimemea kwa moyo wako sio kizuri kabisa. Unahitaji hewa ya Yesu Kristo ikupe amani. Otherwise, stress plus pressure plus mauti plus whatever, you will go to hell. Enda kuzimu tu. Stand up. Mahali umeketi. Mahali umeketi. Stand up. You buried your baby. Ulizika mtoto. Naona miezi 2. Ulizika mtoto. Naona miezi 2. Na kitu kilicho ndani ya moyo wako kitakumaliza katikati ya njia. Kitakumaliza. Stress plus pressure plus pressure. How are you, my sister? You are here. Can you stand up, please? Stand up. You are here. You are among my newcomers. You are among my newcomers. Ulizika mtoto. Naona miezi 2. Na kitu ambacho kimekumea kwa moyo sio kizuri, kwa sababu kitafunga moyo wako na utapumua tena. Na umeanza ku experience hiyo kitu. Inafika wakati moyo una hauemi, inabidi upambane. Hema. Nataka nikusaidie. Nataka nikusaidie. Simama. Mimi sina masaa ya kushinda nikikuita. Simama. Ulizika mtoto. You are among my newcomers. Kwa sababu niliona mimba na nikaona 1 and 2. Na nikashangaa sana. Kile kitu kimekumea kwa moyo. Very dangerous. You will cry.
You will cry. You will cry. Simama nikusaidie kabla jua halijatoa, kwa sababu siko hapa kwa kazi mingi. Baba yangu yuko huko Osha Muuminde, na yeye kazi yake ndio hiyo hiyo. Nitamuombea saa hii kwa jina la Yesu. Nitamuitia Mungu hapa leo. Hapana, hapana. Tulienda na manga ikafanyika hivyo hivyo. Nakumbuka tukiwa kwa mkutano. Sasa wanamanga akiwa anahubiri, nikasimama nikauliza Mungu, hivi mkutano ulikuwa wa nani? Mungu akaniambia ni wa baba yako. Nikaambia watu twende tukamuite kwa kitanda. Alienda kuhubiri revival. Tamuitia Mungu mahali yuko leo kwa jina la Yesu hapa hapa. Ataamka kwa jina la Yesu. Tunamhitaji atuwekelee mkono atubariki. Haleluya. Ulizika mtoto wewe. Eh? Hebu simama. Simama wewe. Ulizika mtoto. Eh?
Mm.
Eh?
Eh.
Akiwa miezi ngapi?
Kuna wa kwanza nilizika akiwa na wiki 3 na kuna wawili nilizika wakiwa watu wazima.
Kitu kimekupanda kwa moyo, kimekumea kwa moyo mama. Itakusafirisha mapema. Ile kimekumea kwa moyo. Kama nimepoteza watoto, mimi wakati duniani. Nipe microphone atuongeleshe. Hilo ndo swali lake. Sasa kama watoto wanaondoka, badala ni leo anisaidie. Mimi ni wa kazi gani sasa? Patia mwenzako mwambie mambo ni mazuri. Letea vikapu hapo baba. Eh? Mama, nini kinaendelea kwa moyo wako mama? Kwa sababu kuna masaa inafika moyo wako unafunga kabisa. Eh? Kupumua uwezi. Kwa sababu mawazo yako. Hawa watoto. Umebaki na wangapi? Weka microphone. Umebaki na wangapi?
6.
Sasa maombi yako ni gani?
Hata sielewi.
Hata uelewi.
Mm.
Kwa sababu kile kimemea kwa moyo. Mawazo plus pressure plus moyo itafunga tu, na hivyo ndio kifo chako. Semeni Mungu atusaidie. Semeni Mungu atusaidie. Sasa huyu sio madhabahu imemfunga huyu. Nataka hewa ya Yesu ya amani. Hivyo tu peke yake. Hewa ya Yesu tu ya amani ya moyo. Hiyo tu ndio imemfungia kila kitu. Sasa kama ufikirii na moyo wazi, utafikiria kesho kweli? Na hata ukipata kitu rahisi utasahau. Hiyo ndio maisha yake. Kweli uongo?
Mm.
Kweli uongo? Sasa akikupa kitu aende hivi atasahau kama mahali aliweka. Moyo umejaa. It's very painful. Kupoteza mtoto mdogo, kupoteza mwingine, kupoteza mwingine. Semeni mauti ishindwe milele. Nitakuwekelea mkono mama. Sawa? Nitakuwekelea mkono, mambo itakuwa mazuri kabisa. Nipe hizo vikapu. Luke chapter number 8. Nipe hizo vikapu sasa. Luke chapter number 8 verse 1. The Bible says, wale Yesu aliombea akawatoa mapepo, walitoa mali yao kumsaidia kwa huduma. Nahitaji petroli, nahitaji beti. So ingia kwa mfuko, leta mali, saidia huduma. Leta vikapu hapo, ndio. Naitanga mali ya kusaidia huduma, sitangi sadaka, mali ya kusaidia huduma. Kwa sababu nikiita sadaka, imani yako itakuwa hapo. Nikiita mali ya kusaidia huduma, imani yako itakuwa kwa Yesu. Luke 8, read there. Hawa ndio, weka taa baba. Hawa ndio waliomsaidia Yesu kwa mali zao. Kwa mali zao.
Luka 8 mstari wa kwanza.
Aha.
Weka hii.
Ikawa baada ya hayo alikuwa akizunguka zunguka katika miji na vijiji akihubiri na kuitangaza habari njema
Aha. Aha. Akihubiri na kutangaza habari njema ya ufalme wa Mungu.
ya ufalme wa Mungu. Na wale thenashara walikuwa pamoja naye
Na wale thenashara walikuwa pamoja naye.
kadha ambao walikuwa na pepo wabaya na magonjwa wakaponywa.
Aha. Aha. Aha.
Nao ni Mariamu aitwaye Magdalene aliyetokwa na pepo saba, na Yohana mkewe Kuza wakili wake Herode, na Susana, na wengine wengi waliokuwa wakimhudumia kwa mali zao.
Aha. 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 Na wengine wengi. Fika hapo. Romans 16, ninawapa Fibi umpokee kwa utakatifu, maana ni mhudumu wa kanisa, msaidie kwa kila atakalo.
Warumi 16 mstari wa kwanza.
Aha.
Na mkabidhi kwenu Fibi
Na mkabidhi kwenu Fibi ndugu yetu aliye mhudumu wa kanisa
ndugu yetu aliye mhudumu wa kanisa lililoko Kenkrea,
hapo kwa Kerkera, weka Taveta, liloko Taveta.
lililoko Taveta, kwamba mpokee katika Bwana kama iwapasavyo watakatifu, mkamsaidie katika neno lolote atakalohitaji kwenu.
Aha. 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 Haya, ingia kwa mfuko, niletee kitu hapa, mbio. Ingia kwa mfuko, kimbia. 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 Tunahitaji mafuta ya kesho, tunahitaji betri za kesho, tunahitaji vitu vingi hapa, vitu vingi zaidi. So hata vitu vingi, tunahitaji vitu vingi zaidi, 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 zaidi. So ingia kwa mfuko kuja. Wapi hiyo M-Pesa namba? Weka hapo. Yeah. Mata mata. Ingia kwa mfuko nani? Kama uingia kwa simu. Kumechacha. Ndio mwenzako kumechacha. Haleluya. Inaitangwa mali ya kusaidia huduma. Kwa sababu ikiitwa sadaka, Yesu atakuwa wapi yeye? Yesu atakuwa wapi? Na yeye ndio sadaka tosha. Inaitwa mali ya kusaidia. Kiita mali ya kusaidia huduma, utaamini. Ile miaka 2, ili mijengo. Nilifanyaje mimi? Mimi nilitoa wapi? Mimi nilitoa wapi? Inaitwa mali ya kusaidia? Yes. Ah, haleluya. Mali ya kusaidia nini? Huduma. Mali ya kusaidia huduma. Haleluya. Baba wale hawaone, zunguka pale. Simama pale hivi, wao waone. Naona watu wana strain kuangalia namba ya simu hapo. Zunguka kabisa pale. Yeah. Bwana Yesu ni wewe Mungu wangu. Ni wewe msaada wangu, tamanio la moyo. Niseme nawe Bwana Yesu wangu. Niseme nawe Bwana. Niseme nawe Bwana Yesu. Niseme nawe. Omba, niseme nawe. Nawe Bwana. Niseme nawe. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya matoleo haya. Wametoa mali zao ambazo wamebariki nazo kwa ajili ya kazi yako na mkutano ambao umeweka hapa karibu.